Somo letu la leo linaitwa kumshinda adui aliyejificha. Mojawapo ya jambo ambalo linamfanya Mungu awe na nguvu ni kutokuonekana kwake. Kinachomfanya rais awe na nguvu ni kutokuonekana ovyo ovyo kwake. Akija sehemu, kuna enzi, kuna uweza, si mamlaka, vitu gani vinatangulia, mpaka we mwenyewe tu utaambiwa huyu jamaa ana nguvu. Kama angeamua tangu siku ambayo aliapishwa, akaamua kuwa anasambaa sambaa mtaani na baiskeli na bajaji, baada ya muda angekuwa palace. Mojawapo ya kitu kinachotofautisha na yeye ni ile kutokuonekana onekana. Wewe unakumbuka wakati tunasoma shule jinsi ambavyo mkuu wa shule au mwalimu mkuu alikuwa aonekane ovyo, na akitokea kwenye paredi kuna mtu anaondoka. Nyie wenyewe mnafahamu kabisa kwamba hapa aidha tuna mgeni amekuja kutangaza kwamba anakuja, au kuna baadhi ya watu watukutu wenzetu leo wanafukuzwa. Hawezi kutokea hivi hivi. Nguvu yake inatokana na nini? Na ile kutokuonekana onekana sana. Adui aliyejificha. Ina maana nguvu yake iko kwenye kutokufahamika, kutokuonekana, kutokujulikana. Inawezekana ukawa unamfahamu, ila ametengeneza kutokufahamika kwa title ya uadui. Unamfahamu tu kama jirani, unamfahamu kama rafiki, anafahamika kama mfanyakazi mwenzako, ila hujamfahamu kwa title nyingine kama ndio adui yako. Na hicho kimemfanya sasa yeye awe na nguvu kubwa ya kutenda mambo kwenye maisha yako, kwa sababu hajulikani. Amejivika sura ambayo huwezi hata kuwaza hata mara moja kwamba nashambuliwa na fulani. Mara nyingi sana mambo ambayo yanatuumiza sisi ni mambo ambayo tunatendewa na watu ambao tusingetegemea. Wewe ulimfahamu kama rafiki, ila alikuwa ni adui aliyejificha. Ni kwa sababu rafiki wa karibu anaweza kuwa ni adui aliyejificha. Unamfahamu kwa urafiki wa karibu, kwa urafiki wa pamoja, lakini ana cheo kingine ambacho amemanage wewe kutokukifahamu. Cheo hicho ni adui aliyejificha. Na ndio maana siku zote huwa nasema adui aliyejificha ni rafiki aliye karibu. Tunao adui ambao hawajajificha, tunawafahamu. Kama wakunitukana nategemea ni fulani, yeye ameshajipambanua ni adui yangu, huyu ni mtesi. Ni kama mtu ukimuuliza tu kwamba kwenye ukoo wenu hamna mchawi, anafahamu kuna baadhi ya wachawi wapo, na wachawi wenyewe wanafahamu kwamba unawafahamu. Ndio maana hamsalimiani, na ndio maana tu amuingiliani kwenye nyumba zenu, haji kwenu na wewe huendi kwao. Lakini tunayemwongelea sio huyo leo. Sisi tunaongelea yule ambaye ukienda kwake unajigaragaza, unajimwaga, unajiachia vizuri, unaelezea kila kitu. Ni adui aliyejificha kwa sababu ni rafiki kwako, ila anatafuna ndani ndani kama mdudu fulani, mnyama fulani yule ambaye anakulaga miogo chini. Mwogo umestawi, lakini siku ya mavuno ndo utajua chini hamna kitu, maisha yalishaisha. Yupo adui anayekutafuna na umfahamu, apigwe hivyo hivyo kwenye kutokufahamika kwake. Hatuhitaji wakati mwingine kumfahamu, tutampigia kwenye sirisiri huko huko, kwa sababu ameamua kujificha. Kuna baadhi ya nchi ambazo ushindi wao kwenye vita unatokana na kujificha. Ukiwa unapigana nao kwenye rekodi za vita, lazima uwe na bomu ambayo inaweza kufukua maandaki, kwa sababu wao hukaa chini. Yaani akiibuka hivi, umepigwa risasi na amerudi kwenye shimo. Ina maana mtu ambaye anaweza kuwashambulia watu wa vile ni yule ambaye hasiwafate ndani walipo, awe na uwezo tu wa kupiga kombola la kufunua. Leo tutapiga kombola la kufunua mahandaki yao, chupa zao, mitungi yao, nyumba zao, mpaka kila kitu kiwe wazi katika jina la Yesu. Mstari wa 12. Yaani ni mtu kwenye familia anawalaumu wanafamilia, ni mtu kwenye chama anawalaumu wanachama, makomredi wenzake, ni mtu kwenye peoples anawalaumu peoples wenzake, ni mtu kwenye kampuni anawalaumu wafanyakazi wenzake kwenye kampuni. Zaburi 55 mstari wa 12. Kwa maana aliyetukana si adui, kama ndivyo ningevumilia, kwa sababu adui akikutukana umejiandaa kutukana, kwa hiyo sio shida. Ni sawa tena kumsikia mtu ambaye ametokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo akimtukana Rais Samia. It is obvious. Kwa sababu gani? Huyu si mpinzani, anajulikana. Shida ni akitukanwa na waziri mkuu, inauma sana, kwa sababu huyu ni mwenzangu, tunaingia kwenye baraza la mawaziri pamoja, amekuwa adui yangu tangu lini? Kwa sababu huyu nimeongea naye hata jana, hivi kawa adui yangu tangu lini? Ili niweze kujua tu kwamba ni siri ngapi zimepita kwake. Anasema kama ndivyo ningevumilia. Aliyejitukuza juu yangu siye anichukiaye, kama ndivyo ningejificha asinione. Unaona inavyouma? Kama ningejua anayeinuka juu yangu ni adui yangu, si ningemwona nikajificha?
Lakini huyu sivyo anavyoonekana, bali ni wewe. Mtu mwenzangu ni mtu, ila wa namna gani? Mwenzako, rafiki mwenzako, jirani mwenzako, komredi wako, rafiki yangu niliyejuana nawe sana. Nana na mtu anafahamiana naye sana, anasema niliyejuana naye sana. Ina maana hao wanafahamiana sana, za ndani za huyu na za huyu zinafahamika kwao. Tulipeana shauri tamu na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano. Anasema kimsingi mimi Daudi, aliyenichukia, aliyenitukana si adui. Kama angekuwa adui ningevumilia. Tusi limetoka, ila aliyelitoa sio adui. Katukanwa na rafiki huyu, sio kwamba katukanwa hivi, kaja baadaye kugundua. It came into realization. Ina maana hii ni siri imewekwa wazi, either voice note imevuja, au message imepotea njia, au simu imejipiga, au rafiki mwingine mwaminifu kaja kumwambia. Baadaye sasa anatoa conclusion, anasema hivi, aliyenitukana mimi hakuwa adui. Kama angekuwa adui mimi ningevumilia tu. Hata aliyeinuka juu yangu hakuwa mtesi. Kipi tunataka tufanye leo? Nataka tukague ofisi yenu, tukague mtaa wenu, tukague ukoo, tukague familia, tuweke chujio. Kila yeyote ambaye anakupiga kwa siri atapigwa hadharani leo. Tunataka tuikague kampuni, tukague biashara, ili tumwangalie business partner ambaye huwa mna share data siku zote. Je, ni wa kweli au inawezekana tu kuna namna ambavyo anakuchimba ila hujafahamu. Kile utakachokiomba utaturudishia taarifa sisi. Nani anayenishambulia na anatokea wapi? Je, kati ya watu ambao nimemezana nao hakuna mtu ambaye ananipiga kombora kwa siri? Mungu atakuonesha, Mungu atakujulisha, ila nakupa tahadhari, jiandae kupoteza wale uliowazoea, kwa sababu watajua umejua na wewe utajua wamejua. Then hauwezi tena kupretend I love you. There is no hug anymore, there is no kiss anymore, there is no shaking anymore. Kinachobaki hapo ni kununiana. Haleluya! Ninaagiza kwa jina la Yesu, yeyote ambaye anakuinda kwa siri, yeyote anayekujia kwa siri, yeyote anayekupiga kwa siri, apigwe hadharani. Comrade, kidumu Chama cha Mapinduzi. Kabla hakijadumu, umemwambia nini yule kuhusu mimi? Hakuna kitu kibaya kama kupigwa na mtu na umfahamu na bado unaendelea kujiachia kwake. Wanze tu kuongea na mtu alafu unafanya reservation ya maneno. Utakapokuwa unataka kuongea na mtu, kuna namna ambavyo utafungwa speed governor ndani yako tu kwamba hapana, hiki asikisikie. Mungu ambaye ni Yesu Kristo alienda mlimani akaomba usiku kucha na akawachagua 12 ambao 9 hawaamini. Tunajuaje 9 hawaamini? Mbona aendi nao mlimani? Anao 12, ila akitaka kwenda kugeuka sura. You are joking. Wewe ndo unaamini kila mtu, unahakikisha kila mtu amejua ishu zako. Leo nimekuja kukuambia kwamba Yesu Kristo 9 anawaacha chini ya mlima, anapanda juu na watatu, na Biblia haitufichi kusema kwamba amewaacha sehemu, kaenda mwendo wa kutupa jiwe, alafu hapa ndo anakoombea, huku anawaangalia wasisikie anachoomba. Hii ndio sababu wanafunzi hawakujua Yesu anaombaje, mpaka wakamfuata ili wamuulize, Bwana tufundishe. Utaniulizaje mimi nikufundishe kuomba na kila siku unasikia ninavyoomba? Ina maana huyu Yesu hakuweza kuruhusu wajue anaombeaga nini. Bwana tufundishe kusali. Ina maana wewe unapotuachaga sehemu watatu, kwa nini unaendaga mbali? Naenda mbali kwa sababu sina imani sana kama wale ambao nimewateua pia hawawezi kunizunguka baadaye. Ni watatu pia na walingani. Anayelala kifuani ni huyu. Sijai kumsikia Petro kifuani, sijai kumsikia Yakobo yuko kifuani, ni Yohana tu, kwa sababu nilipomwangalia nimeona namwamini, baadaye nimpe mafunuo. Ndiye aliyeandika kitabu cha Ufunuo, aliyekuwa analala kifuani. Shauri yako, waamini wote. 9 wako chini, haendi nao, na hata wakiwa nakula wengine wako kwa kule, mmoja tu ndo ameagama pale, na jamaa wanafahamu ndo anaaminika sana. Ilipokuja hoja ya kwamba nani atamsaliti, walimtuma yule kuuliza nani amsalitie. Akiwa kifuani akainua shingo, anamuuliza, dadi, hivi ni nani akusalitie? Kujua wanaaminiana, aliamua kusema, asema yule atakayechovya na mimi ndo huyo. Petro angeuliza tusingejua, Yakobo angeuliza tusingejua, ila alipouliza Yohana, kwa sababu Yohana amechujwa, ameonekana mama yake Yesu kaachwa wapi? Ufunuo kapewa nani? Na ndo mtu pekee ambaye ameambiwa hutakufa mpaka umemwona Kristo wa Bwana mara ya pili. Uwe Yohana kwenye huduma hii kwa jina la Yesu. Uzeeke ukiwa mwaminifu, udumu ukiwa mwaminifu, utende ukiwa mwaminifu, Ili siri za Bwana zije kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Mtu mmoja mpigie Yesu makofi na aseme mimi ni Yohana, mimi sio Petro, mimi sio Yakobo, mimi sio wana wa Zebedayo, mimi ni Yohana. Kuna baadhi ya mambo Mungu hawezi kuexpose kwenye haya, kwa sababu Mungu anapokuletea mtu mwenye siri amekuamini kwamba unaweza kuitunza. Ikitokea siri anazokuletea kupitia watu zikaanza kusikika kwa watu wengine, Mungu haleti tena. Mimi nikiongea na wewe, hata kama kuna kitu ulitaka kuficha utakisema. Unaongea vyote kwa sababu Mungu anajua kwamba havitasikika upande wa pili. Lakini je, mimi naweza kuja kwako nikamwaga vyote? Ndio maana sasa nashindwa kukwambia vyote. Sina uhakika kama vyote hivi vitaendelea kuwepo ndani yako au utashindwa kunywa maji mpaka vitoke. Tulipeana shauri tamu na kutembea nyumbani mwa Bwana pamoja na kwenye mkutano wa Injili pamoja, huko anamchimba kwa ndani. Ina maana hakuweza kujua kama huyu ambaye tunabebeana Biblia, huyu ambaye huwa anamwazima sadaka kama sina, kama ndo yeye aliyepeperusha mchumba wangu. Tukaongea hivi, nikamwambia mambo yangu jinsi ambavyo nimechumbiwa, namshukuru Mungu. Akaniuliza na kaka nani, kaka fulani. Ah, okay, jambo zuri sana hilo, ni zuri sana. Afu akaenda akazunguka akasema tu halo, nimeoneshwa na Bwana kuna mtu umemchumbia. Hapo ndo umezikwa sasa. Nimeiona mauti na nimeshafunga na nimemaliza, nimefyatua, imegoma. Namna ya kukusaidia, nenda leo kamwambie yale mambo yaishie hapo. Alafu akitoka anasema mnaendeleaje? Anasema kama anabadilika badilika, sadakta inaanza kuja. Baada ya muda tu atafurahi utakapokuja kumwambia mambo yameharibika. Utasikia pole sana, ndio vijana tulionao kanisani, anahusika. Zaburi 64 mstari wa 2, utanificha mbali na shauri la siri na watenda mabaya. Shauri la siri limetengenezwa kwa siri, mbali na ghasia ya watu wafanyao maovu. Mstari wa 4 tusome, wapate kumpiga mkamilifu faragani, kwa siri manake. Kwa ghafla humpiga wala hawaogopi. Kinachowafanya wasiogope ni kwa sababu wanajua hivi, pigeni, atajuaje kama ni sisi? Walijifanya hodari katika jambo baya, hushauriana juu ya kutega mitego, husema ni nani atakayeiona? Kwa sababu ilikotegwa ni sehemu ambayo wanakaaga watu marafiki, wanaongea tu. Mtu yote aliyekufa kwa sumu aliwekewa na rafiki. Mlikuwa mnakunywa pamoja, alafu baadaye ukajisikia kwenda washroom. Ulipotoka tu hivi, akafungua mkoba wake tu, akachana, akamimina, akatikisa, alafu akaweka pale, akaanza kuchezea simu. Ulipokuja tu ukapiga, ni rafiki amekumaliza. Ila huyo rafiki ndo adui aliyejificha. Mambo mengi ambayo yanawaumiza wanadamu yanatendwa na watu ambao tumeshibana nao sana. Na ndio maana adui aliyesaidia kifo cha Yesu ni mwanafunzi wa karibu sana, anaingia kwenye vikao vizito vya huduma. Aliyemsumbua sana Mfalme Daudi sio wale wanajeshi, Absalom the firstborn, mtoto mzuri anampenda, ndiye aliyemwangamiza. Huyu ana nguvu nyingi, tunayetaka kumpiga leo ana nguvu nyingi, kwa sababu kwenye kushambulia huwa umtaji, huwa uhusiki naye sana, na hujawahi kuwaza kama kuna baadhi ya vitu vimekwama kwenye maisha yangu na anayevisababisha ni fulani. Hata kama umjui jina, piga na atapigika. Wewe si utaomba, utasema adui yangu yeyote aliyejificha ambaye amekuwa ni rafiki wa karibu, ninaagiza kwanza afunuke kwa jina la Yesu, na cha pili apigwe hadharani. Na husema ni nani atakayeiona? Hutunga maovu hayapo, ila wanatunga. Husema tumefanya shauri kamili, na mawazo ya ndani ya kila mmoja wao na moyo wake huwa siri kabisa. Watu wote ambao waliingia kwenye siasa wakiwa na mtazamo wa kwamba huku tunapendana waliumia sana. Alipopiga kampeni walimwambia neno moja, tuko pamoja. Na cha pili walimwambia upepo wote umeushikilia wewe. Sasa na wewe ukawaza labda ni kweli kwamba upepo wote unao wewe. Wakati mwingine unavuma nyuma yako na mbele yako kuna, ukiona miti inatikisika ujue sio kwamba upepo wote unao wewe. Kimsingi yani hapa kapumzike. Kwa kura tu za kuhesabu asilimia 95 ushashinda. Twende tu kesho labda tu kuthibitisha. Unaongea na adui yako, ulikuwa mkamilifu katika njia zako zote mpaka uovu ulipoonekana ndani yako. Lakini uovu unaoonekana ndani yake, anasema watu walikujaza udhalimu. Yaani alipokuwa akija hapa duniani, watu wakimwona anasema oyo Lucifer huyo, akitoka Mungu ni wewe, na ukitaka unaweza tu kumtoa tu. Afu yeye anawaza kweli, anasema ni kweli.
Hiyo ndio ilimfanya aende kujaribu. Anamjua Mungu na nguvu zake, ila akaenda Bwana ili ajaribu. Kwa sababu gani? Huku duniani pamepamba moto, tunasimama na Lucifer. Lucifer mitano tena. Akaenda na slogan hizo akaumia. Ninaagiza adui yeyote ambaye amekuwa na mazoea ya kukushambulia, ana mazoea ya kukutegea mitego, ana mazoea ya kuchimba mashimo, akichimba tena anaingia mwenyewe kwa jina la Yesu. Danieli sura ya 2 mstari wa 22. Yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri. Na ndio tunayotaka tumuombe leo kwamba Baba, tunakuomba katika jina la Yesu, yaweke wazi yote yaliyojificha kuhusu maisha yetu. Yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri, uyajua yaliyo gizani na nuru hukaa kwake. Mungu ana uwezo wa kuyaleta yaliyo sirini kwenye nuru, na anasema kabisa mambo yote yaliyo gizani kuhusu wewe yataletwa kwenye nuru. Ninawaamuru waliosema kwa siri siku nyingi, midomo yao yaanze kuropoka hadharani, waanze kuongeaongea wenyewe. Ninaweka kutokuelewana katikati yao. Kikao kikiisha tu, mmoja achomoke pale akuletee minutes za kikao, anasema tumejadiliana ili kusudi tukuangushe, tumejadiliana ili ufukuzwe kwenye nyumba, tumejadiliana ili tuharibu ndoa yako, lakini mimi sijakubaliana nao, ndio maana nimeleta mambo haya. Wewe utasema huyu pia ni adui, ila katekwa na Bwana, alete hayo mambo. Mimi walivyojadiliana mimi sijakubali bwana. Sio kwamba hajakubali, mgawanyo wa pesa hujaenda sawa. Mungu avujishe siri ambayo imelengwa kuhusu wewe kazini. Kuna jambo kazini linapikwa na huna wa kukwambia, ila katikati ya adui Bwana atamtoa mmoja ambaye atakuwa upande wako na atayasema yote walioyapanga. Unajua, ikitokea ukawa informed kwenye jambo linalopangwa, unajua namna ya kujiandaa. Kama unajua kabisa kwamba kesho nafukuzwa kazi, leo sinamtafuta HR ili kusudi niongee naye, inawezekana tu ajui ukweli. Lakini kama hujui chochote ambacho kinatokea, unashangaa tu umepigwa, umesimama. Mungu hasababishe yaliyo gizani kuhusu wewe yaletwe nuruni, na kila ambacho kinatengwa au kinaandaliwa kwa ajili yako kifyatuke mbele za watu katika jina la Yesu. Tanzi lao kabla hujalivaa lioze, na mkuki wao uwe mabua kwa jina la Yesu, na siri zao ziwe kwenye taarifa ya habari kabla hata hawajasema wao kwa jina la Yesu. Ninaamuru kuanzia sasa akili yake ikose ushirikiano, aanze kuyasema mwenyewe. Simu yake ikosee button, ayatume kwako. Simu yake ijipige, afu upigiwe wewe usikie kila unachokiongea. Na ninaamuru document zote zinazotumwa wakosee email na wewe wakukopi. Kwenye kila taifa kuna kitengo cha ujasusi. Jasusi yeyote kama anafahamika ni jasusi, huyo sio jasusi. Nguvu yake na uwezo wake huko kwenye kutokufahamika. Anaonekana kabisa tu ni kama mtalii anayependa sana wanyama wanyama. Adui anayejificha, kazi yake ya kujificha ni ili kusudi aweze kuoperate kwenye level ya urafiki, wewe usiweze kujua. Kule kujificha kwake kwenye urafiki kunampa nafasi nzuri sana kukutendea uadui bila kujua. Na ndio maana siku inapotokea ukafahamu, inakuuma sana. Inauma kwa sababu hukutegemea atakuwa namna hiyo. Kwenye Zaburi sura ya 41 mstari wa 9, msiri wangu tena niliyemtumaini, aliyekula chakula changu, unamtumaini na ni msiri wako. Na sio hivyo tu, umepika akala, aliposhiba akainua kisigino. Ni sawa na mtu anayefuga nyoka. Nyoka anayemfuga siku akitoroka, hata ajui kama unga unampata kwa shida, ataanza na wewe moja kwa moja. Ni sawa na anayefuga simba, unamweka kwenye keji, siku akitoka hahurumii chochote kilichopo. Huyu ni rafiki yako akiwa yuko humu, ila akitoka si rafiki yako, tafuta pa kwenda. Ninaamuru mtu yeyote ambaye unamtumaini na ni msiri wako, lakini anatenda kinyume na wewe unavyomtendea, ninaagiza ubaya ugeuke kwa jina la Yesu. Ninaamuru anayoyatenda yafyatuke kinyume chake kwa jina la Yesu. Unawishi aishi muda mrefu ili urafiki wenu uendelee kuwepo, na yeye anatamani tu ungekufa kesho ili kusudi aendelee na mambo mengine. Kumbukumbu la Torati sura ya 27 tasoma mstari wa 24. Na alaaniwe ampigaye mwenzake kwa siri, na watu wote waseme nisikie. Anayekupiga kwa siri ni adui aliye sirini. Kama angekuwa ni adui wa wazi, angekupiga waziwazi. Ila anapoambiwa alaaniwe ni kwa sababu huyu ni rafiki, ila kipigo chake anapiga akiwa amevaa sura nyingine. Ndani unamfahamu jina, kwa hiyo nje huku anavaa kitu kingine.
Afu anakuja anakushambulia. Afu akimaliza anaenda kivua anarudi, unaendeleaje? Ila ndo huyo huyo. Mtoto anaendeleaje? Na anajua kabisa kwamba yeye ndo alikuwa amemkaba mtoto hakulala. Analia usiku mzima. Na anajua kabisa kwamba hata hapo ulipo anapokuuliza una usingizi mwingi. Hajalala na wewe hujalala. Afu anakuuliza tu, unaendeleaje? Ili uanze kumuelezea tu, najua mtoto amelia, usiku wote sijalala, alafu sasa umeme ukakatika, mbu akaongezeka, pole. Ila yeye anasema hivi, usiku wa leo tumefanikisha. Alaaniwe mchawi, alaaniwe mganga, alaaniwe mshirikina, alaaniwe anayechimba shimo, alaaniwe mfanyakazi mwenzako anayepanga ufukuzwe kazi, alaaniwe anayekuinda kwa siri, na watu wote waseme amen. Tukiwaacha wakapata nafasi ya kufanya wanachotamani kukufanyia, tutakukosa. Na kuambia ukweli, mpaka mtu amekuwa rafiki yako wa kuiva, wa kushibana, na bado anapanga ubaya kwa ajili yako na ujafa, ujue mkono wa Bwana upo. Ni wangapi ambao ndoa zao zimeharibika, ila zimeharibika kwa sababu ya rafiki zao? Ni wangapi ambao ndoa zao zimeharibika kwa sababu tu rafiki amezunguka kalala na mwenzake, huyu ambaye hukutegemea, ila ndo amezunguka katenda haya. Wagalatia sura 2 mstari 1 mpaka 4. Kisha baada ya miaka 14 nalipanda tena kwenda Yerusalemu pamoja na Barnaba, nikamchukua na Tito pamoja nami. Nami nalikwenda kwa kuwa nalifunuliwa, nikawaeleza injili ile niihubirio katika mataifa, lakini kwa faraga, kwa siri, manake kwa hao walio wenye sifa. Paulo alipoenda akachagua chagua, hakuihubiri injili kwa kila mtu, isiwe labda napiga mbio bure, kwa sababu naweza nikakumba watu wengi, kumbe mle ndani si sawa, au nalipiga mbio bure. Lakini Tito aliyekuwa pamoja nami, naye ni Myunani, hakulazimishwa kutahiriwa, bali kwa ajili ya ndugu za uongo walioingizwa kwa siri, ambao waliingia kwa siri ili kupeleleza uhuru wetu tulionao katika Kristo Yesu, ili watutie utumwani. Sasa unaelewa kwa nini kwenye kuhubiri alichagua audience. Yeye alipofika kule Yerusalemu akaanza kuchagua watu atakao wahubiria, wengine akawaacha. Sasa unamuuliza Paulo, kwa nini ulifanya hivyo? Anasema nilifanya hivyo kwa sababu mle ndani kulikuwa na mtu anaitwa Tito Myunani ambaye nilitaka ahudhurie kikao hicho bila kutahiriwa, ila sasa niliamua nichague watu wa kuhudhuria ambao najua hawawezi kunichoma kwa habari ya Tito. Anasema nilifanya hivyo kwa ajili ya ndugu za uongo ambao wana kawaida ya kujiingiza kwenye mikutano ya watu kwa siri, ili wapeleleze uhuru wetu, baadaye watukamate watupeleke gerezani. Ina maana sasa yeye amejua hicho kwamba hapa nisipokuwa makini naweza kukamatwa. Yohana Mbatizaji akiwa mtoni, washirika wengi wanaporomoka kuja kubatizwa. Alipoona Mafarisayo na Masadukayo wengi wakiujia ubatizo, yeye mwenyewe alipoangalia aliwaona tu, licha ya kuvaa makanzu marefu na kufuga ndevu nyingi na kuvaa tu mayeboyebo mazuri, ndani yao aliona nyoka na majoka na wana majoka. Na alipoamua kuadresi, hakuadresi kama washirika, aliwaita kama walivyo: enyi nyoka na wana wa majoka, toweka. Adui yako muite kama adui moja kwa moja, na rafiki akiwa adui muadresi kama adui moja kwa moja. Mwambie nimefahamu ulichotenda, nimejua ulichonifanyia. Mungu akupe uwezo wote wanachokifanya. Ukilala usiku uone, ukifunguliwa macho uone, uone wanachoandika, uone wanachotumiana, uone wanachojadili, na ukiamka asubuhi useme mmoja ameingia kwenye rada, na useme kabisa nimefahamu alichonitendea fulani. Katikati ya wanaokunyemelea mmoja hatakubaliana na wanachokipanga, ili tu uweze kuishi, na utaishi, hautakufa. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, ni mauti huku na huku, mi sitaogopa mabaya, kwa sababu njia za kutoka mautini. Ayubu sura ya 16 mstari wa 2 anawaumbua rafiki. Nimesikia maneno mengi mfano wa hayo mnayoyasema, ninyi nyote ni wafariji wenye kutaabisha. Anaongea na kina nani? Rafiki zake. Na rafiki zake walipokuja kumwona akawaambia maneno hayo. Kimsingi ninyi hamjaja kunifariji, mmekuja kama wafariji, ila mmebeba taabu ndani yake. Ninaamuru mtu yeyote anayekutembelea katika changamoto yako, na yeye ni sehemu ya changamoto hiyo, akwame kwa jina la Yesu. Zaburi sura ya 41 mstari wa 5 mpaka wa 6. Adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, atakufa lini jina lake likapotea? Kule alikuwa anawaita rafiki, hapa anawaita adui. Na mmoja wao akija kunitazama, sio adui kumbe.
Na mmoja wao akija kunitazama asema uongo, moyo wake hujikusanyia maovu, naye atokapo nje huyanena. Yaani amekuja kukutembelea na alichosema tu unakaribia kupona, ila akienda nje anasema hivi, ana muda atakufa. Ayubu 42 mstari wa 7. Basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno haya, Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani, huyu ni rafiki wa Ayubu, huyu anaitwa Elifazi, hasira zangu zinawaka juu yako na juu ya ao rafiki zako wawili, kwa kuwa ninyi hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Anamwambia Elifazi, wakati Ayubu anaumwa nilikuwa nakusikia mambo uliyokuwa unaongea na rafiki zako wale wawili, sijapenda. Mungu awaonye kwamba muwe makini sana kwa mnanena mambo mabaya kuhusu mtu huyu. Na ndio maana Miriam na Haruni wakaonywa, kaa mbali na Musa. Ameondoka pale, Miriam anaukoma tayari. Ninaamuru kwa jina la Yesu, kuanzia leo yaanze maonyo kwa yeyote anayehusika kukushambulia kwa siri. Hebu fungua kitabu cha Yohana kwanza sura ya 2 kwa mstari wa 18. Watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwako. Ukiona kuna wapinga Kristo, ujue kuna wapinga biashara na kuna wapinga ndoa na kuna wapinga uchumi. Wapo wapinga wengi. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu. Maana kama wangalikuwa wa kwetu, wangalikaa pamoja nasi. Lakini walitoka ili wafunuliwe, kwa sababu ilikuwa siri, wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu. Jitabirie, una nguvu, una uweza, una maarifa. Mungu ni mwenye nguvu na anakaa ndani yangu. Kimsingi nami nina nguvu. Jitambulishe pia mbele za Bwana. Mimi ni rungu la Bwana na silaha za Bwana za vita. Mimi ni raia wa mbinguni, jasusi la mbinguni, mjumbe kutoka mbinguni anataka kuomba. Mimi ni macho ya Mungu, mimi ni akili ya Mungu, mimi ni kinywa cha Bwana, mimi ni miguu ya Bwana. Nikitembea namna hii, Mungu ametembea, na nitakaye mkanyaga amekanyagwa na Mungu. Mikono yangu ni mikono ya Bwana, nitakayemnyonga kanyongwa na Bwana, nitakayemshika ameshikwa na Bwana, nitakayemponda kapondwa na Bwana, nitakayemvunja amevunjwa na Bwana.